Jambo wananchi wa Kenya, wapenzi na watazamaji wote mahali popote mlipo wa runinga hii yenu muipendayo ya New Mafunzo Curriculum TV. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi ni wa 10 mwaka 2020, ningependa leo niwakaribisha katika funzo letu la leo ama kipindi chetu cha leo, ambapo ilivyo desturi ya kila Jumapili tunakuwa na mawili matatu ya kuwajuza kuhusiana na jinsi hali inavyoendelea katika taifa hili letu la Kenya. Basi leo si tofauti na Jumapili zilizopita, ningependa tu tuangazie jinsi ya hali ilivyo katika maambukizi ya COVID 19. Na tutaangalia kwa leo, tutaangazia tu hali ilivyo hapa katika taifa letu la Kenya. Mpaka sasa visa vya maambukizi imefikia 41,000 na kwenda kidogo, na wale ambao kwa bahati moja wameaga dunia imefikia watu 785 hivi, na wale ambao wameambukizwa na wakaweza kupona imefikia watu kama 30,900 hivi. Hivyo ndivyo ilivyo katika hali ya COVID katika Kenya yetu. Kama kweli baada ya kufunguliwa kwa mambo mengi, rais wetu kulegeza msimamo katika mambo mengi ya kufunga nchi na kadhalika, tumeona katika mwezi huu wa 10 visa vikiongezeka ukilinganisha na mwezi wa Septemba. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo yanachangia hali hii kuwepo. Kwa mfano, tumeshuhudia hivi karibuni mikutano ya kisiasa, political gatherings. Na ukiangalia wale ambao wanaenda katika mikutano hiyo, wale wananchi hata viongozi wenyewe hawayazingatii yale maagizo ya Wizara ya Afya. Utakuta wale wanahudhuria makongamano kama haya ya kisiasa, bila shaka hawavalii barakoa na wala kuzingatia ule umbali wa kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Hilo lote ni kama linapuuziliwa na kuzikwa katika kaburi la sahau. Na ndiposa mnaona visa vya maambukizi vinazidi kupaa paa juu. Kwa mfano hiyo jana tu peke yake, idadi ya watu ambao walipatikana na maambukizi mapya ni watu 500. Jamani wa Kenya, jamani wa Kenya, tunaelekea wapi? Na jambo la pili ni hili tatizo la tunaambiwa tukae mbali lakini tangu ufunguzi ufanyike, kulegeza kwa baadhi ya masharti, hili swala la kaa mbali, umbali wa mita 1.5 halizingatiwi kamwe, hususan katika sekta ya usafiri. Pale kwenye magari, katika sekta ya usafiri, wale wenye magari hawazingatii hilo kabisa. Utakuta abiria wanasombwa hivi kama magunia ya viazi. Ukienda kule masokoni yetu, kule watu wananunua bidhaa mbalimbali, ni vivyo hivyo. Ukienda katika maeneo ya burudani, vivyo hivyo. Na uchunguzi uliofanywa unaonyesha dhahiri shairi kwamba hayo masuala mawili, yaani mikutano ya kisiasa na hali ya kutozingatia ile hatua ya mita 1.5 umbali, ndio inachangia ongezeko la visa ambavyo tumesikia kutoka juzi, kutoka mwezi huu uanze na kadhalika. Na mpaka sasa wananchi wa Kenya wapendwa, ningependa kuambia kwamba mpaka sasa kulingana na ule utafiti umefanywa, maeneo ambayo ni kama vituo, ni kama vigezo, ni kama yani vile yale maeneo ambayo kwa kusema kweli lazima yanaogopewa sana kutokana na maambukizi makubwa. Eneo la kwanza ni kaunti hii ama gatuzi ya Nairobi, ikifuatiliwa na gatuzi ya Nakuru, bila kusahau kuna baadhi ya gatuzi kama vile Mombasa. Tunazidi kushuhudia maambukizi yale. Kwa hivyo, ewe wananchi wapendwa, tafadhali tujaribu kuzingatia na tuone ya kwamba tunazingatia kabisa, ili tusiye tukaona haya maambukizi yakizidi kupaa paa paa juu angani. Hilo kando. Sasa hebu tugeukie swali ambalo linagonga vichwa vya habari. Hiyo kesho tarehe 12, hiyo kesho tarehe 12 bila shaka shule zitakuwa zinafunguliwa kwa awamu, lakini ambapo kesho tunatarajia wanafunzi wa kwanza kurejea shuleni watakuwa wale wa gredi ya 4, wale ambao wanahusika na mtaala ulioanzishwa ule wa CBC, Competence Based Curriculum. Na hali kadhalika watahiniwa darasa la 8 pia wanatarajiwa kurejea shuleni kuanzia hiyo kesho.
bila kuwasahau watahiniwa wa kidato cha nne. Ama kweli wanafunzi hao wanaporejea shuleni ni katika ile hali ya kuzidi kuwakumbusha, manake kutakuwa na kibarua si haba, lakini endapo washikadau wote kuanzia walimu, wazazi na watoto wenyewe tutashirikiana kama kinu na mchi, bila shaka hakutakuwa na changamoto. Lakini tunazidi kuwakumbusha kwamba, na tumekuwa tukiwakumbusha katika vipindi vile vitatu vilivyopita, kila shule inatarajiwa kuwa na maji ambayo yanatiririka na hayo maji yasambazwe katika vituo mbalimbali. Halikadhalika kuwa na vipima joto vya kuonyesha kwamba wanafunzi wanapoingia shuleni, wanapoingia katika madarasa yao, mwalimu anahakikisha kwamba wamepima joto lao na kuweka orodha ama kusajili na kuandika vipimo vyao. Na hali kadhalika tunakumbushwa pia hakutakuwa na magwaride, na endapo ni lazima kuwa na magwaride tu yatakuwa yale ya madarasa. Katika masuala ya kuchukua vilaji, inachukuliwa kwamba wanafunzi watakula wote pale kwenye bwalo, na ikiwezekana wanafunzi wale katika madarasa yao. Manake hili pia itasaidia sana kwa pakubwa kuhakikisha kwamba wanafunzi hawatangamani mahali pamoja wakiwa wengi. Hali kadhalika pale uwanjani, uwanja pia umegawanywa katika maeneo mbalimbali kuona ya kwamba kuna darasa linaenda kucheza pamoja na jingine. Hii ni katika ile hali ya kupunguza ule msongamano. Ama kweli haya yote tukizingatia, hiyo ni kuanzia hiyo kesho tarehe 12. Bila shaka tutaona, maanake haya madarasa mawili hususan darasa grade 4 na 8 ni katika ile hali ya kuona, je, hawa wanafunzi wengine ambao wamesalia nyumbani wakirudi hali itakuwa namna gani? Kwa hivyo ni kama haya madarasa mawili ni kama majaribio tu, serikali imekubali hao waingie kama majaribio tu, ili tuone wanafunzi wote kwa jumla wakirudi, wakirejea shuleni hali itakavyokuwa. Kwa hivyo na wasii walimu, na wasii wazazi, na wasii wanafunzi, na wasii wa Kenya mahali popote mnapoitegea macho na masikio runinga yenu ipendayo, muzidi kuchukua tahadhari kuyafuata yale maagizo ya Wizara ya Afya ili kusudi tusione haya maambukizi yanazidi kupaa pa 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 na pengine kuipelekea serikali kufunga tena kufanya isifanye lockdown for the third time. So please, dear Kenyans, let us observe these regulations so that we can minimize the maambukizi ya magonjwa. Na pia la mwisho, ninawaomba, I beg you, muiandikishe katika runinga hii yangu. Najua mnaipenda, ni runinga ambayo ina mengi ya kuwafunza mwanafunzi. Kama kuna somo lolote umepita, maanake nimekuwa nikiweka pia vipindi ambavyo nimekuwa nimefunza hapo awali, viko katika YouTube yangu. Tafadhali, kama kuna kipindi ambacho kilipita, tafadhali do what we call subscribe, and then you can get subscribe, like, view, soma and then share to the others. Ni mimi mtangazaji wako aliyebobea katika masuala ya Kiswahili, Mwalimu Philip Mwangangi kutoka shule ya hapa jijini, shule tajika hapa jijini. Kwaheri, shinda vizuri, iye tahadhari sana na gonjwa hili hatari. Tuonane kesho inshallah. Asante.